Kipindi kinachokuja hivi sasa ni cha Dish Poa.
Kuna design mingi ya mchele kama hii yangu ilikuwa biriani. After kuipima unaisuuza na maji yako, unaiosha na maji yako yale ya mvuguvugu warm. Manake ukiosha na maji warm itakuwa nzuri, itakuwa white. Ukimaliza kuiosha vizuri unaianika kwa muda mchache kama dakika 10 15, mahali ambapo hakuna jua, mahali ambapo kuna kaupepo, sababu ukiipiga ije kuwa kama hii. Unaona kama hii nimeianika kama dakika 15 ya ili haita isishikane. Nikimaliza kuanua nilikuwa na maji yangu warm hapa kwa sufuria, alafu nikaiwekea pia na tumafuta kidogo ili isikuje kushika sufuria. Wakati napika kama ni kilo 1 napima lita 1.5 ya maji. Sasa hiyo lita 1 na maji, hiyo lita 1.5 ya maji ndio naekea kwa kilo 1. Hiyo nikiweka kwa sufuria hiyo maji naiacha kwanza inachemka. After kuchemka naiwekea mafuta ndani. After hiyo mafuta naendelea bado naiacha kama dakika 2 inachemka. After hapo ndio naweka mchele yangu, maana yake pale nilipoanika itakwisha kauka. Hilo kilo 1 itachukua dakika 20. Dakika 20, maana yake nimetumia maji warm. Kwa hivyo itaiva haraka sana. Yanaweka kifuniko changu, aina naweza tumia foil vile nilitumia hii yangu hapa ya
Hii ni foil.
Hii ni aluminium foil. Na tofauti kubwa sana maana yake foil itazuia kila mahali ili iweze kuiva vizuri sana, hewa isitoke. Mchele yangu sasa nikiifunikia, nitaangalia vile maji kiisha, niyo nitaangalia niihonje kwanza na itest. Mchele inakuwa nzuri uikule ikiwa warm, isikuwe moto sana na isikuwe baridi, ikiwe warm ndio unasikia hata ladha yake. Ile kishaendalia kama hii unaweza ikulia na stew, beef stew, au unaweza ikulia na beans maharagwe, au unaweza ikulia na chicken stew, pia unaweza ikulia na samaki yeah. Na kuangalia chakula chako isiungue. Maana yake hapo kuna changamoto, kunaweza kuwa na mlipuko wa moto na unaweza chomeka vidole, unaweza kuwa na kisaki fulani. Sasa naweza shauri wenzangu wakuwe waangalifu sana yeah.